Hivi ushawahi jiuliza licha ya elimu na jitihada ulizonazo bado uhuru wa kifedha kwako imekuwa changamoto? Ndiyo, maisha muda mwingine ni bahati, lakini ugumu wa maisha muda mwingine tunautafuta na tunautengeneza sisi wenyewe. Sasa tulia hapo hapo, kwani leo nakupa sababu tano ambazo zinakufanya ukose utajiri na kuendelea kuwa maskini maishani mwako. Unatumia muda mwingi katika mitandao ya kijamii. Takwimu zinaonyesha kwamba 50% ya matumizi ya simu kwa watu wengi wala sio kucheza game, ni kuperuzi social media kama vile Instagram, YouTube na kadhalika. Mtumiaji wa kawaida huperuzi kwa masaa 3 mpaka 4 kwa siku, huku vijana wenye umri chini ya miaka 20 wakienda mpaka masaa 7 kwa siku. Afadhali uwe na kazi mtandaoni. Tofauti na hapo, hiki ni kiwango kikubwa cha upotevu wa muda. Mwisho wa siku, baada ya kuplan maisha yako na kufanya mazuri yatakayokujenga wewe na familia yako, unaishia kupoteza muda kujilinganisha na wao na kuiga tabia za ajabu, huku ukisema life is not fair. Life is not fair wakati umelala kitandani unaperuzi mitandao ya kijamii. Wewe utaendelea kulalamika wakati hao unaoangalia mitandaoni wakiwa kazini wanajenga maisha yao. Kutokujiamini. Ngoja nikukumbushe. Hivi ni mara ngapi unapopanga kufanya kitu kizuri katika maisha yako, mawazo machafu ya kujikosoa mwenyewe yanakuzonga na unajikuta unaacha kabisa kufanya au kujaribu ulichokipanga? Mfano, una mpango wa kutoa speech kuhusu proposal yako uliyoiandaa kwa muda mrefu, lakini kabla ya kuiwasilisha unaanza kujikosoa mwenyewe kwa maneno mabaya kabisa. Mwisho wa siku unajikuta unaacha au kuhairisha. Hakika ukiendelea kukumbatia hili swala utashindwa kuonesha kipaji, maono na mawazo yako katika kile kilichoko katika uwezo wako, kwani kila utakachofikiria utahisi huwezi kukifanya. Ukifikiria biashara, siwezi mimi huyu. Sasa kwa tabia hii utabaki hapo hapo na huwezi kufanikiwa katika maisha yako. Nidhamu. Kama ilivyo usukani katika gari, nidhamu pia ni usukani katika maisha yako, kwani nidhamu ndio ufunguo wa kila kitu katika maisha. Hata kama una kipaji na uwezo mkubwa kiasi gani, ukikosa nidhamu, basi utakuwa mvivu na utaahirisha kila kitu katika ratiba ya maisha yako. Unatakiwa uwahi kazini, kuna movie inarushwa, utamalizia kwanza movie na mwisho wa siku unafika kazini ukiwa umechelewa. Una project inayotakiwa kukamilika Ijumaa, lakini mpaka inafika Jumapili hujaanza chochote. Kosa nidhamu, uwe wa kujuta kila siku na kupoteza connection. Bila nidhamu utakosa mabadiliko chanya katika kila jambo ulifanyalo. Addiction. Addiction ina hasara nyingi sana kuliko faida. Watu wengi wenye addiction kama vile madawa ya kulevya, pombe, usiwaone hivyo tu. Wengi wao wana huzuni na wasiwasi, wengine hata aibu. Ni basi tu wanajikaza kwa sababu wanashindwa wafanye nini. Wamejaribu kuacha, wanajikuta wamerudi. Sasa addiction hufanya watu kutumia ovyo pesa, kukosa msukumo katika kazi zao au project yoyote, na kujikuta wanachukia kazi au kufanya kazi chini ya kiwango. Addiction ikiendekezwa, kuchomoka kimaisha kwako itakuwa ni ndoto. Kuhisi kila kitu kinapatikana kirahisi bila kuwekeza au kufanya kazi kwa bidii. Kama unafikiri unaweza kufanya kazi 2% ukitegemea matokeo 90% mpaka 100, sahau. Utavuna ulichokipanda, wahenga walisema. Ukifanya kazi kivivu usitegemee kupata mafanikio makubwa katika maisha yako. Ukweli ni kwamba ni sawa kuwa mvivu, lakini usianze kulalamika kwa nini wengine wamefanikiwa, wanatembelea magari, hawana stress, wakati wewe hata baiskeli hauna na stress zimekujaa. Ukishindwa kufanya mabadiliko na kufanya kazi kwa bidii ili kujikwamua kiuchumi katika maisha yako, hakika hayupo atakaye kusaidia na utaendelea kubaki hapo hapo. Sasa kuanzia leo, hiyo simu yako na kulala kitandani siku nzima, acha. Maneno machafu ya kujisemea na kujikosoa mwenyewe, acha tabia hii, kwani maneno huumba. Kufika kazini umechelewa, acha. Kuwa wa kwanza kufika kazini, fanya kazi yako kwa bidii. Kama una addiction yoyote, jitahidi kuacha. Ukishindwa, kawaone, wapo wataalamu ambao wamesomea masuala haya. Kingine na cha mwisho, fanya kazi kwa bidii. Kamata fursa na itendee haki. Hakikisha unafanya kazi 100% katika kila utakachokigusa. Weka 100%. Baada ya siku kadhaa utaona mabadiliko.